Sasa uko hivi tu, uko hivi. Tatizo ni nini mume wangu?
Kweli kabisa, mimi nawaza kuhusu hii taarifa niliyoipokea kwa wananchi. Inatia hata ule uoga. Maisha ya kijana yatakuwaje? Sababu kila mtu yupo katika hasira kwamba ameuziwa nyama haramu ya nguruwe. Na ndio maana nimeinama sana.
Mimi nilikuwa na wazo moja. Umtafute Makata kwa sirisiri ili umweleze bwana, hili lishatokea gumzo kama hili. Kinachotakiwa yeye ahame hapa kijijini, aende kijiji cha pili, kijiji kingine. Kisha akishatoka wewe uwaitishe wanakijiji, ukae nao chini, uwaeleze jamani, kweli yule mtu alikuwa anauza nini? Nguruwe. Kwa kama alikuwa anauza nguruwe, aitwe shehe, wale awatawaze,
Awatie maji.
awatie maji. Wazo langu mimi, la sivyo hapa kijijini tutahama na sisi tutahama, mwenyekiti. Ujue uongozi ni mgumu, mimi mwenyewe nazodolewa huko mitaani napopita mpaka naogopa hata kutembea.
Na hilo nalo neno. Hilo neno mimi nakushukuru sana kwa wazo kama hili hapa, itabidi mimi nifanye hivyo.
Wazo langu mimi ndio hilo
Nimuite huyu bwana, nizungumze naye, nimpe taarifa, asogee aende kijiji kingine kwa ajili ya usalama wake.
haswa.
Nakushukuru sana kwa wazo hili. Mwanamke kweli akiweza anawezesha.
Ndugu zangu wapendwa wa kijiji hiki, nimewaita kama ilivyo awali, kijiji chetu hapa kimejaliwa na Waislamu. Kwa hiyo nimekuja mimi kama mimi hapa ustazi wenu, nimewaita kwa hekima zangu tu, nimeomba kwa mwenyekiti pale niwaite nini niwaelekeze kwa kuhusu kijana Makata, kijana mwenzetu yule Makata, japokuwa katuuzia vitu ambavyo si vizuri, katuuzia nyama ya haramu, nyama ya nguruwe, na anatujua sisi hapa kijiji hiki ni maustazi na kimetawaliwa na maustazi. Amefanya jambo la hatari sana. Kwa hiyo niwatoe shaka, niwatoe hofu. Bwana yule Makata ameshahama na ameenda kijiji cha mbele mbele huko. Tumeshamfukuza kifupi. Hatuhitaji mtu kama yule ajitokeze na kufanya biashara kama zile. Kwanza ni nguruwe, ni kitu cha haramu. Dini yetu sisi ya Kiislamu haihitaji kitu kama kile uuze au hata kula au hata kushiriki kwa kitu chochote kile, hairuhusiwi. Ninachotaka kuwashauri au kuwaambia tu jambo ambalo lilo jema, wale wote ambao waliokula ile nyama ya nguruwe, tutatafuta maustazi, watakuja hapa, watawatia maji ili kwa ajili ya kuwatoharalisha, ili muwe safi miili yenu, na vitu ambavyo mlivyokula si vya halali, mnaweza Mwenyezi Mungu akawatabarikia mkapata nuru kwa Mwenyezi Mungu, mkawa safi kabisa kama mwanzo. Au mnasemaje wana kijiji?
Hakika kabisa. Kweli.
Basi mimi nisiwachoshe, nilikuwa yangu ni hayo tu.
Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa ustazi wetu hapa. Naunga mkono maneno yake. Huyu mwenzetu amefanya makosa, lakini inawezekana kulingana na ugumu wa maisha akaona ajiongeze. Pesa yenyewe imelaaniwa. Kwa hiyo na yeye akafanya vitu vya laana, vya haramu. Lakini nadhani ametambua kosa lake na akaamua kwa aibu ahame hiki kijiji, akahamia kijiji kingine. Kwa hiyo ni hekima ametumia. Kwa hiyo na sisi Waislamu wenzie tutumie hekima hiyo hiyo.
Ili tuweze kumsamehe na pia kwenda kujitakasa kwa mashehe wetu kwa kanuni zetu za dini ya Kiislamu. Na hili jambo sio kesho tumekutana naye tunaweka bifu. Mwenyezi Mungu hajaagiza hivyo. Mwenyezi Mungu ameagiza tusameheane kwa madhaifu yetu, maana sisi ni wanadamu wenye madhaifu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Ustazi, tunakushukuru sana kwa ushauri wako, tutafanyia kazi hayo. Na waumini wenzangu wa Kiislamu, tuendelee kuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na tusitoke nje ya maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Bwana Ustaz Kipuchu, mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwa na maneno yenye hekima. Kwa sababu sisi katika kijiji hichi kusema ukweli tulikuwa tushapanga kuliua jitu. Na jitu tungeliua kweli. Sema kwa maneno yako yenye hekima, mimi binafsi ndani ya moyo yameniingia. Na kwa kusikia kwamba kuna swala la kutoa maji, basi watu na tutoe maji ili mradi tuwe katika namna iliyo sahihi, ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Watakapofika na taarifa hii muwasambazie na wengine ambao mtakaokuta huko, muambie isitokee mtu kama yule Makata. Iwe tamaa ya pesa, iwe tamaa ya mali, sio kufanya biashara ya haramu, sio nzuri. Hata ambao walikuwa mjini, sio kama wao wako halali kuuza ile nyama, hapana. Wale pia wana makosa, kwa sababu nyama ya nguruwe ni haramu, haihitajiki kuuzwa, yani haihitajiki hata kuliwa. Tumeelewana na kijiji?
Ndio kabisa.